Naitwa Hashim Komba, mkuu wa wilaya ya Ubungo. Leo imekuwa ni siku kubwa na nzuri ambapo tumeona wenzetu wa TAWEN kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa maendeleo wametumia fursa ya leo kuweza kuwakusanya kina mama wajasiriamali kwenye wilaya yetu. Na lengo la kuwakusanya ni kuweza kuwapatia mafunzo ya ujasiriamali, lakini kubwa zaidi kufanya tafakuri ya pamoja kwa namna gani ambavyo wanaweza wakaendelea kujenga uchumi kwa kutumia nishati safi. Mwanamama ndo ambaye ni mpishi mkuu. Mwanamama ndo ambaye anahusika sana na masuala ya nishati. Unapozungumzia nishati ya kupikia huwezi kumzungumza baba, lazima utaanza kumzungumza mama. Mama ndo yuko jikoni asubuhi, mama yuko jikoni mchana, mama yuko jikoni usiku. Lakini mama pia kwenye shughuli zake za utafutaji anatumia sana nishati hii. Wako akina mama ambao wanajishughulisha na mamalishe, lakini wako akina mama ambao wanakaanga samaki, wako akina mama ambao kwa kweli wamekuwa hata wakitengeneza pombe za kienyeji kwa kutumia nishati hii. Kwa hiyo kitendo cha kujadili nishati safi, maana yake shughuli ya leo imelenga kuweza kumjenga kiafya mwanamama. Na sisi kama serikali tuko tayari kuendelea kutoa ushirikiano mkubwa kwa taasisi zote ambazo zinahamasisha matumizi ya nishati safi. Na sisi kama wilaya ya Ubungo kwa kushirikiana na wadau wetu ambao wanatuzunguka tutahakikisha tunawafikia kina mama wajasiriamali wadogo wadogo kwenye maeneo yao, alafu tuweze kuhamasisha sasa wadau wengine ikiwemo hawa ambao wamekuwa wakijihusisha na kuuza nishati safi ya kupikia, waone umuhimu wa kuhakikisha nishati hii inapatikana kwa gharama nafuu zaidi kwa mwanamama ndani ya wilaya yetu ya Ubungo.
Moja kati ya rai ambazo umeweza kuzitoa humo ndani kuhakikisha kuwa wale wamama ambao wanatumia nishati ya mkaa na kuni kuwezeshwa kupata nishati safi na salama, nishati ya gesi. Labda mkakati huo utaanza lini ili kina mama waweze kupata hiyo nishati safi kwa haraka zaidi?
Leo nimepata viongozi wa TAWEN wa ngazi ya wilaya. Kwa hiyo nikirudi hapa sasa ofisini nitawaita watu wa idara ya maendeleo ya jamii, tutakutana kwa pamoja tuweze kufanya tafakuri ya namna gani ya kuwa engage wadau. Tunazo taasisi za kifedha ambazo kwa muda mwingi zimekuwa zikitumika kuweza kutoa mikopo kwa kina mama kwa ajili ya shughuli zao za kiuchumi, ikiwemo hawa mamalishe na watu wengine. Kitu ambacho nataka tukifanye ni mjadala wa pamoja kati ya taasisi ambazo zinakopesha fedha pamoja na hawa watu wa nishati, tuingie makubaliano. Nadhani tukitengeneza makubaliano kati ya mwanamke muuza nishati safi pamoja na taasisi ya kifedha, basi mambo haya yanaweza kawa yanawezekana. Mwanamama anachukua nishati safi kutoka kwa yule ambaye ana supply hii nishati safi, alafu benki yenyewe sasa inamkoa imemkopesha huyu mama, mwisho wa siku marejesho yanakamilika. Kwa tutafungua mjadala ili tuone namna gani ambavyo wanaweza wakakubali. Kama sera zao za taasisi za kifedha zitaruhusu, jambo hili litawezekana.
Labda nini wito wako kwa wanawake ambao wengi wao wanakuwa katika mikutano kama hii ya kutoa semina ya uhamasishaji labda ujasiriamali au kitu kingine, wanakuwa hawajitokezi? Na leo tumeona katika wilaya hii ya Ubungo wamekuja wanawake, sio wote ambao wamefika hapa, wamefika wachache. Labda wewe kama mkuu wa wilaya, nini wito wako kwa wanawake hususan wa wilaya ya Ubungo katika kuhakikisha kwa wanajifunza kuhusiana na matumizi ya nishati safi?
Kwanza niwapongeza kina mama wengi ambao wamejitokeza leo. Wamejitokeza kwa wingi kiasi cha kutosha, na kama unavyojua wilaya hii ni kubwa, tuna kata takriban 14. Sasa leo hii semina hii inafanyika kwenye kata mojawapo. Kwa hiyo jukumu tulilonalo sisi sasa ni kuwahamasisha wadau hawa ambao TAWEN wanaozunguka kuhamasisha matumizi ya nishati safi washuke kwenye ngazi ya kata. Tukishuka kwenye ngazi ya kata kule chini, tutawafikia kina mama walio wengi, na sisi kama ofisi ya mkuu wa wilaya kwa kushirikiana na idara ya maendeleo ya jamii tutahakikisha hilo linakamilika ili sasa watu wapite kwenda kwenye ngazi ya kata kule chini.
Asante.
Asante sana.